You can see the French sides of OCEA. We manufacture all the hulls and superstructures, and when it's over, we take the hulls and superstructures either to Saint-Nazaire, Les Sables-d'Olonne or La Rochelle to equip the vessels with all the equipment from the anchor to the engine, the communications, and so on. And so here we can build up to 84 meters vessels, and here we will be able to build up to 100 meters vessels.
Za OCEA. Hiyo ya kwanza hapo ni head office yao ambayo wanaweza kutengeneza maboti mpaka mita 84. Hizo zingine mbili wanaonyesha sehemu ambayo wakishazitengeneza zile hull wanapeleka kwa mfano kufanya fitting za engine na kadhalika. Na hiyo ya mwisho pia ni sehemu ya outfitting ya kufunga funga vitu vingine ambavyo vitakuwa vinahitajika. Hiyo ya mwisho kwa ujumla wanaweza kutengeneza maboti mpaka mita 100.
Talk about this now because we will see in details after. So transport, as I told you,
Kuna vifurushi au mizigo specific ambayo mtakuwa mnabeba mara kwa mara, wanaweza wakawatengenezea. Na kuna hizi offshore service vehicle, kwa mfano kurefuel, yani kurefuel stations au sehemu kama hizo, kusafirisha staff na kadhalika.
just
Pia kuna technical documentation ambayo ni maelezo yote hizo meli, technical specification etc. OCEA pia watawapatia technical na operational training kwa wahusika wote ambao watakuwa wanatumia hiyo maboti, pamoja na technical assistance, na cha muhimu pia ni maintenance.
internal rivers or really coastal surveillance, you have that kind of vessels. For territorial waters, so up to 24 nautical miles, we design those vessels. And for the exclusive economic zone, we design several other vessels. So on this area, which is an extended zone, the main goal identified by OCEA is to patrol. And then you have vessels that go a bit slow, well, up to 25 knots. Topic now for Zanzibar, that two companies have been created specifically for that. And I let you translate for me.
Kutokana na utafiti wake anavyoelewa sasa hivi ni kwamba pamoja na territorial waters za kwenu kupitia kikosi maalum cha kuzuia magendo ama KMKM. Ameelewa pia kwamba sasa hivi serikali ya Zanzibar inaona muhimu sana kudevelop nani blue economy, sana sana kuangalia masuala ya uvuvi, tourism, maritime trade na sana sana masuala ya oil and gas ambayo anaelewa sasa hivi ni kitengo kikubwa ambacho kinajitokeza.
And we understand that KMKM is a key point to develop blue economy in Zanzibar, because you have the charge to protect the fishing resources of Zanzibar. And we all know what can happen when oil and gas is developing. We saw what happened in Mozambique. And so there is a key role for KMKM to protect the growth of blue economy.
You are welcome. Just to say, proud of him.
Presentation, and we are here and we understand for the presentation, for your presentation, we understand at least. And now for the direction of the Commodore, I would like to allow you and your colleague to come with us to see the area for slipway here And then we go to the another step, which is Commodore directed. Thank you for your presentation.
With great pleasure.